أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله فإن الله تبارك وتعالى يتقبل من المتقين. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allahu jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, binadamu akishazaliwa hatua inayofuata ni kufa, isipokuwa ili afikie wakati wake wa kufa, katikati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa muda maalumu kwa kiumbe kama huyu ili kutengeneza akhira yake na kutengeneza kaburi lake. Aliwahi kusema Sayyiduna al-Imamu Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa karrama Allahu wajhahu, an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Nafsi inahangaika na kulia katika dunia, na hakika imeshajua nafsi hiyo kwamba usalama wa nafsi hiyo duniani na kesho mbele ya Allah na kaburini, tarku ma fiha, ni kuyaacha yote yaliyo ndani ya dunia. La dara lilmar'i ba'da al-mauti yaskunuha illa allati kana qabla al-mauti yabniha, hakuna nyumba, hakuna makazi ambayo baada ya mtu kufa ataweza kuishi katika makazi hayo ila makazi ambayo alikuwa kabla hajafa akiyajenga, akiyatengeneza. Kwa hiyo kaburi la mtu kuwa na nuru au kuwa na giza inategemea na yeye mwenyewe, muda aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutumia namna gani. Akijenga kaburi lake, akhera yake, makazi yake kwa kutenda mema, basi kesho maisha yake yatakuwa ni mazuri. Lakini akiyajenga maisha ya kaburini kwa kutenda maovu na mabaya ambayo hayataki na aliyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu mjengaji siku ya mwisho atakuwa ni mwenye kupata hasara. Sasa kwa huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyotuambia, wa khuliqal insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu kiumbe ambaye ni dhaifu, taratan yahdu wa taratan yasqut, mara nyingine anashika njia ya sawa, mara nyingine anapatwa na udhaifu, anakwenda kutenda yasiyofaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha bure, akatutengenezea mazingira atakayotufaa, akatuwekea awqat fadila, nyakati ambazo ni bora, nyakati ambazo alibadatu fiha yafdhulu ajruha, ibada ndani ya nyakati hizo ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Lengo ni nini? Ni kumsaidia mimi na wewe ambao tumeumbwa hali ya kuwa ni dhaifu. Udhaifu wetu uko wapi? Wakati mwingine mtu anakuwa na hamasa, anakuwa na nashaa, anakuwa anajisikia ashinde msikitini, awe ni mwenye kufanya ibada, awe ni mwenye kufanya mambo ya kheri, lakini baada ya muda fulani unakuta huyu mtu yule yule ambaye juzi na jana alikuwa anasifika katika kutenda mema, katika kufanya mambo ya kheri, katika kutoa sadaka, anakutwa mtu yule yule leo amerudi nyuma. Wa khuliqal insanu dhaifa. Sasa zinapofikia nyakati zilizokuwa bora ambazo miongoni mwazo ni mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani ulioko mbele ya macho yetu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo ni kufidia yale ambayo tumeyafanya katika miezi iliyopita kwa ule unyonge, au pengine hatukufanya mema kabisa. Akatuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Ramadhani kama wanavyotuambia ulama, Ibn Manzur al-Ifriqi mwenye Lisanu al-Arab ni mmoja katika waliofasiri neno Ramadhani, na akasema linatokana na neno ramidha yarmad idha ihtaraqat qadama al-insan. Ramidha yarmad ni pale inapopungua au zinapoungua nyayo za mtu. Kwa lugha nyingine, arramad manake ni ukali wa joto kwa sababu ya jua kali. Kwa wakati huo mtu anakuwa akitembea juani miguu inaungua. Ibn Durayd akasema Waarabu walipobadilisha majina ya miezi kutoka kwenye majina waliokuwa wakiyatumia kipindi cha nyuma na kuyapeleka katika zama walizokuwa nazo, waliyabadilisha kulingana na nyakati za wakati huo. Kama ni kipindi cha mvua, utasikia Ar-Rabi'. Ar-Rabi' ni mwezi wa mavuno ambao watu hulima sana, watu hupanda mbegu sana. Kwa hiyo ukaitwa Ar-Rabi' kwa sababu ni mwezi ambao asili ulikuwa unanyesha mvua. Ilipofikia mwezi wa Ramadhan ikawa ni kipindi cha joto kali, kwa hiyo ukaitwa Ramadhani min shiddatil harri, kwa sababu ya ukali wa joto. Lakini pia moja katika maana za Ramadhani watuambia ar-ramad asili yake pia ni al-matar yati qabla al-kharif fayajidu al-ardha harratan muhriqatan, ni mvua ambayo inanyesha baada ya kupita kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo mvua ile inaikuta ardhi ina joto kali, ni yenye kuunguza, kwa ni kama inaipoza. Sasa unaweza ukajiuliza, Ramadhani tunayofunga sisi na mvua hii kuna mafungamano gani? Mafungamano yapo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno ambao nyuma kumepitwa na kipindi ambacho watu wametenda mabaya mengi, wametenda dhambi nyingi, wametenda yasiyofaa mengi. Mwezi wa Ramadhani ukaja kuja kutaharisha yale. Ndio mmoja katika shuara akasema, ata Ramadhanu mazra'ata al-ibadi litathhiri al-qulubi min al-fasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan wa zadaka fattakhidhu lilmaali. Moja katika malengo ya kuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatuambia umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani mazra'atan lilibadi, lengo ni waja waweze kupanda mbegu, waweze kupalilia mashamba yao, waweze kunawirisha kila ambacho kitaweza kuzalisha katika mashamba yao. Litathhiri alqulubi min alfasadi, pia lengo jingine ni kuweza kuzitaharisha nyoyo kutokana na uharibifu uliofanyika katika miezi 11. Kwa hiyo haya ndio mafungamano mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta ili waja wake waweze kuvuna kwa wingi, na ndio maana kule ukisoma katika hadithi ya Salman al-Farisi aliyoipokea Abu Bakar al-Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake, hadithi ndefu, lakini mbele katika hadithi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, man ata fihi bi khaslatin min alkhair kana man adda faridatan wa man adda fihi faridatan kana kaman adda 70 faridatan fima siwa. Atakayefanya jambo la kheri katika mwezi mtukufu Wa Ramadhani malipo yake atalipwa kama aliyefanya ibada ya faradhi katika usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Waman adda fihi faridatan, na atakayefanya ibada ya faradhi iliyokuwa ya lazima katika mwezi wa Ramadhani, kana kaman adda 70 faridatan fima siwa, malipo yake atakuwa sawa na mtu aliyefanya ibada kama hiyo mara 70 au ziada katika usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya malengo, lakini lengo jingine la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama alivyotutajia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wenye imani, imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyokuwa imefaradhishwa kabla yenu nyinyi au kabla ya waliokuwa kabla yenu nyinyi. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake asema la'allakum tattaqun ay la'allakum tad'ufun, ili mpate kuwa madhaifu. Udhaifu katika nini? Akasema lianna kulla man qalla man qalla asema kullama qalla al-aklu dha'ufat ash-shahwa wa kullama dha'ufat ash-shahwa dha'ufat au qallat al-ma'asi, kwa sababu ukifunga huwa unaacha kula na kunywa, na mtu yeyote anayeacha kula au anayepunguza kula, asema kuacha kula kunapelekea mtu matamanio yake kupungua. Ni kana kwamba matamanio ambayo kwamba tuko nayo ya tumbo, ya kimwili, ya kufanya ya ndoa na mengineyo, yote yanaletwa kwa sababu mtu anakuwa ameshiba. Lakini akishakuwa mtu ana njaa huwa hawezi kufikiria kwa sababu hana nguvu ya kufanya yale. Kwa lugha nyingine, maasi mengi yanasababishwa na watu kula sana, kama alivyotuambia mbele, wa kullama dha'ufat shahwa qallat almaasi, matamanio yakipungua maasi huwa nayo yanapungua. Kwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mambo ambayo wengi huwa wanayafanya, kuna watu ambao labda wanaishi na vimada, wanaamua kuvirudisha nyumbani. Kuna mwingine anampangishia nyumba sehemu nyingine. Lengo ni nini? Lengo ni kulinda saumu yake ili isiweze kuharibika. Ni jambo zuri, lakini huyo atakiwa aoe kabisa. Ila kuna watu ifikapo mwezi wa Ramadhani wanadhani kwamba wao wamehalalishiwa. Kwa mfano, kuna watu mwezi wa Ramadhani hupunguza au huacha kabisa kuvuta sigara. Kuna watu mwezi mtukufu wa Ramadhani hupunguza kula ugoro, wanaokula shisha huacha, wanaokula mirungi huacha, wavutaji bangi huacha, lakini wauza unga hawaachi. Wauza madawa ya kulevya huwa hawaachi, wanaendelea na biashara zao kana kwamba wale ambao wanaishi na vimada ndio peke yao saumu hazitakubalika, lakini hawa kwa sababu ni biashara zinawaletea riziki, bado ibada zao zitakubalika. Kwa hiyo lengo la la'allakum tattaqun, ambao moja katika tafsiri zake kama tulivyosema, mtu akiacha kula mashahawa au matamanio yanapungua, na yakipungua matamanio pia maasi au dhambi inapungua. Lakini moja pia la'allakum tattaqun, ili mpate nguvu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ili mpate nguvu baada ya Ramadhani ya kuyaelekea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyalazimisha, ameyafaradhisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa lugha nyepesi, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni moja katika miezi iliyoletwa ili kuandaa na akhera pamoja na makaburi yetu. Pamoja na hayo lakini, kwa lugha nyepesi, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeletwa ili kutengeneza maadili na tabia za watu.
Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika aliyoyataja yasiyofaa kufanywa katika mwezi wa Ramadhani akasema, laisa siyamu min al-akli washurbi innama siyamu min al-lagwi warrafath. Katika kutengeneza tabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kufunga sio kuacha kula na kuacha kunywa ndio utaitwa umefunga, la, haitoshi. Innama siyamu min al-lagwi warrafath, hakika si vinginevyo bali mambo yalivyo, funga iliyokamilika ni mtu aache allahwi, mambo ya upuzi. Kuna watu wakifunga Ramadhani, wao hamu yao kubwa au malengo yao makubwa ni jua lizame. Anakaa kwenye drafti, anakaa kwenye karata, anakaa kwenye michezo kadhaa, anasubiri adhana ikiadhiniwa, ashaagiza uji wake, ashaagiza maziwa yake, ashaagiza tende zake, kwa swala na mengineyo hayakuhusu. Kwa huyu bado hajaweza kulihakikisha lengo la saumu. Kwa hiyo lengo la saumu, ndugu zangu, kama alivyotuambia Mtume, ni kutengeneza maadili na tabia. Kama unataka kutengeneza tabia, unataka kutengeneza maadili, unataka familia yako iwe bora, moja katika vitu vinaweza kurekebisha hayo maadili na tabia ni mtu kupenda sana kufunga. Ndio Mtume akatuambia asaumu junna, saumu ni kinga. Ni kinga ya nini? Ya kiafya ya kimwili, afya ya kiakili, afya ya kiroho. Wallahu yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamda wash-shukru lahu shukra. Wassalatu wassalamu ala man taba fi an-nasi dhikra wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man yatlu lillahi dhikra. Amma ba'du, fa ya ayyuha an-nasu usikum thaniyan wa nafsi al-mudhnibata ad-da'ifata bi taqwallahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Ayuha an-nas, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-kiram humati al-islam al-khalifati Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhun-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Rafi ar-Radi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi awla wa a'la wa jalla wa.